Binafsi naweza nikasema kwamba Young Africans msimu huu wamefanya usajili mzuri sana tofautisha na misimu kadhaa nyuma iliyopita. Maingizo ya msimu huu yalikuwa maingizo bora sana, lakini na kuwa mwisho kuchelewa kuona kwamba tunapaswa kuijaji Young Africans na tunapaswa kuitolea tathmini Young Africans kwa mchezo wa kirafiki waliocheza na Rayon Sports. Ikumbukwe timu mpya kwa asilimia kubwa tuliona maingizo mapya, mwalimu pia mpya, hata pattern za timu huwezi ukaziona kwa haraka hivyo. Timu haikukata wiki mbili, lakini watu wameanza kuijaji na kuanza kukosoa baadhi ya wachezaji, jambo ambalo binafsi kwangu nahisi ni huenda watu wanaendeshwa zaidi na hisia kuliko uhalisia. Lakini ukiniuliza mimi nini ambacho nakiona Young Africans, bro, wana timu. Young Africans wamesajili. Young Africans watakuja kufanya maajabu sana kwenye msimu wa mwaka 2025-26. Kwenye ligi kuu no doubt hakuna wa kusema Yanga hana nafasi kubwa, kwa sababu yeye ndio bingwa mara tatu mfululizo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Kwa hiyo hata kama unataka useme kwamba Young Africans atakuwaje msimu ujao, lazima useme Young Africans ana nafasi kubwa ya kupigania taji lake, alafu ndio wataje watu ambao wanaweza kufukuzia Simba, Azam pamoja na Singida Black Stars, kwa sababu Young Africans kwenye ligi amecement ubora wa miaka mitatu kama si minne mfululizo. Hii inakuonyesha Young Africans iko imara kweli kweli. Ngoja nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Tazama Young Africans, watu wanafananisha na Young Africans ya msimu uliopita. Wanasema Young Africans alikwenda South Africa, alicheza mchezo wa kujipima nguvu, alafu alifanya vyema. Nataka nikuambie Young Africans ile iliyokwenda kule South Africa wakacheza wakabeba na kombe wakarudi, na Young Africans iliyokwenda kule Rwanda ni Young Africans mbili tofauti. Young Africans iliyokwenda South Africa bro, ilikuwa ni pre-season kama hivi, lakini ikumbukwe ilikuwa ina mabadiliko mengi. Mabadiliko kikosi kizima, alikuwa ni Prince Mpumelelo Dube, wengine walikuwa na wachezaji ambao wanafahamiana, kocha alikuwa yule yule alienda naye pre-season kwa maana ya Mwalimu Gamondi. Sasa huwezi kuona kwamba timu inajitafuta, timu tayari ilikuwa ishajijenga. Young Africans ya msimu huu kuna mabadiliko wachezaji walioanza takriban sita na wachezaji wageni, lakini pia tazama kocha mgeni, huwezi kuona iko ambacho unakitaka kwa urahisi. Kwa hiyo mimi niseme kwa namna ambavyo Young Africans wamefanya usajili, kwangu ni usajili bora sana, na wanaoendelea kubeza ningewashauri tuwe na akiba maneno, kwa sababu Young Africans watakwenda kuwashangaza na kuacha midomo wazi.
Tumeshuhudia viwango vya wachezaji baadhi, akiwepo Conte, akiwepo Andy nani Boyeli na wengine, pengine viwango vyao vimekuridhisha ama tutarajie kwamba wataviboresha kadri siku zinavyozidi kwenda?
Boyeli, yes. Bro, umetaja wachezaji ambao wana uwezo mkubwa sana. Unapomzungumzia Andy Boyeli, Tembo ni miongoni mwa wachezaji bora kuwahi kutokea. E bana, mimi nisikufiche, ana mambo mengi, lakini anahitaji nafasi moja tu kuigeuza kuwa goli. Anahitaji nafasi moja tu Andy Boyeli, Tembo, kuigeuza kuwa goli. Hataki hata nafasi mbili kugeuza kuwa goli. Ni miongoni mwa wachezaji ambao ni hatari mno kwenye kucheka na wavu. Nafasi moja anaweza akaigeuza kuwa goli. Umemzungumza mtu anaitwa Musa Balakonte. Watu walisema siku ile hujamuona vizuri, lakini unawalinda kina nani? Kumbuka siku ile alikuwa analinda watu ambao pia hata kucheza kwao kulikuwa ni changamoto. Unanipata vizuri? Alikuwa anamlinda Mwamnyeto, alikuwa anamlinda pia nyuma kule mchezaji kama Andabwile, wachezaji ambao wao wenyewe pia walikuwa wapati ile consistency ya kucheza kwenye kikosi cha Yanga. Lazima uione kazi kubwa ambayo inafanywa pale na kiungo namba 6, lakini watu hawajui ni bonge moja la kiungo na atakuja kushangaza watu wengi sana. Lakini nisikilize kile ambacho nakwambia, miongoni mwa sajili ambazo zitakuja kushangaza watu wengi sana kwenye dirisha la usajili ambao Yanga wamefanya sajili ni ya Mohamed Doumbia. Brother, kuna wachezaji ambao wamesajiliwa na Young Africans, alafu kuna Doumbia, bonge moja la sajili kwangu na miongoni mwa wachezaji ambao utakuja kufanya vizuri sana Mohamed Doumbia. Nisikilize bro, andika tarehe, andika siku, weka na wino kabisa, ikiwezekana nisainishe. Mohamed Doumbia atakuja kushangaza watu wengi sana, ni matirio ya Ulaya. Ikumbukwe alishindwa kucheza Ulaya si kwa sababu ya kiwango, walishindwana maslahi, akavunja mkataba akakaa nje kwa muda fulani hivi. Young Africans wakapewa taarifa, wakaenda kumnyaka, wakapata mchezaji huyo. Ni miongoni mwa wachezaji bora sana na watakuja kuwashangaza watu wengi sana.
Na pengine sasa tutarajie usajili ukiendelea kwa Young Africans ama kwa kikosi kilichopo unadhani kinatosha kabisa, kwa sababu ni mabingwa watetezi na hawajapoteza wachezaji wengi ndani ya kikosi chao?
Young Africans kwanza wamebakisha wachezaji wao wote muhimu.
Young Africans pia wamehakikisha wanafanya sajili muhimu mpaka hapa walipofika. Yani si timu mbaya, ni timu nzuri kwa sababu ilifanya kila kitu kwenye ligi ya nyumbani, ilitereza kwenye mashindano ya kimataifa, lakini wamefanya pia sajili za kuboresha kikosi. Mimi naona Young Africans kwa walichokifanya ni kikubwa, inaweza ikatosha, lakini kama wataamua kufanya kwa extra wanaweza wakafanya, lakini kwa hiki ambacho wamekifanya mpaka sasa, Young Africans wana timu bora bro, na binafsi kwa mujibu wa taarifa ambazo niko nazo, sioni kama Young Africans wataongeza mchezaji mwingine.
Na pengine unamzungumziaje kocha Folz kwa namna alivyochezesha kikosi chake ukilinganisha na makocha waliopita ambao wote wameondoka wakiipa Yanga ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, FA na baadhi ya makombe mengine? Kwa namna ulivyoangalia mfumo na uchezaji wa Young Africans juzi dhidi ya Rayon Sports ya Rwanda, pengine tutarajie mfumo wa namna gani kwa kocha ama mchezo wa aina gani ambao kocha pengine atakuwa amebezi zaidi kuelekea ligi kuu?
Mimi binafsi niseme tu kwamba ni kocha ambaye ana experience kiasi, lakini pia anataka mafanikio. Ni kocha ambaye hana mafanikio makubwa, na Young Africans wanachukua makocha kwa ajili ya kuwapa mafanikio. Makocha wengi wa miaka hivi karibuni waliopita Young Africans, mafanikio yamekuja kuyapata ndani ya klabu ya Young Africans. Kwa hiyo hata yeye ni ngumu kumjaji kwa mchezo mmoja dhidi ya Rayon Sports. Tumpe muda, nafikiri tukikutana tena kama Mungu atajalia hili wakati mwingine tunaweza tukamzungumza vizuri zaidi, lakini tukitaka tu tumchambue kwamba nimemwona ni kocha mzuri ama sio mzuri kwa mechi moja, tutamuonea. Tumpatie nafasi Mwalimu Folz. Mimi naamini ni kocha kijana, ana matamanio na ataonyesha kwamba yeye anahitaji kutimiza ndoto zake akiwa na klabu ya Young Africans.
Swali la mwisho kwa Yanga, ufalme wa Young Africans hivi sasa unaonekana kuchukuliwa na Pacome Zouzoua, lakini kwa namna ulivyomsifu Doumbia, inawezekana kama vile huenda Doumbia akawa sasa ndio mfalme mpya baada ya Stephane Aziz Ki.
Yes.
Pengine wewe mtazamo wako, yupi anaweza akaubeba ufalme wa Young Africans?
Wote ni wachezaji wazuri na ni ngumu sana kutabiri nani atabeba ufalme mpya. Ikumbukwe Doumbia ni ingizo jipya, lakini Pacome Peodoh Zouzoua ni mchezaji ambaye amehudumu Young Africans, yupo Young Africans, kila mtu anamjua. Kwa hiyo unapomsifia Mohamed Doumbia, tafsiri sahihi ni kwamba yeye atakuja kuongeza kitu ambacho hatujawahi kukiona kwa sababu ni mchezaji mpya, lakini wote wawili ni miongoni mwa wachezaji bora sana ambao wataongeza thamani kubwa klabu ya Yanga kwa msimu mpya wa 25 26.
Labda tumalize.